Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, ni kukaribishe ndani ya uwanja wa Mau ambapo ikiwa bado ligi inaendelea katika viwanja hivi, na leo timu mbili zimeweza kukutana, ni kati ya Malindi dhidi ya Kipanga. Hapa nipo na Ibrahim Imu Mkoko ambaye ndiye alitanguliza kuzishambulia nyavu za Kipanga. Tutapata nafasi ya kupiga naye story mawili matatu. Mimi naitwa Hafidhat. Ibrahim, mambo vipi?
Poa kabisa.
Tumeona nafasi ya Malindi kuweza kuishambulia Kipanga kisawa sawa, na bahati nzuri nafasi imekwenda kuwa nyinyi ndo wa kwanza kwenda kutanguliza goli kwa upande wa Kipanga. Wewe kama wewe ambaye ndio ulitanguliza kulifunga goli hili kwanza, unajisikiaje?
Najisikia furaha kuweza kutangulia kupata goli, japo kwa tumefanya mistake tumerejeshiwa goli, ila ni mchezo. Wamefanya makosa tumetumia, na sisi tumefanya makosa wametumia.
Sawa, mchezo wenu wa leo ulikuwa ukionekana ni wa ushindani wa aina yake. Ushindani huu kwako unaozungumzaje, kwa kama una tofauti na michezo nyingine mlizocheza, mfano mechi za mlizocheza kati ya yenu nyinyi na Mlandege pamoja na mechi nyingine?
Mimi nadhani mechi zote zina ushindani kutokana na nadhani unajua jinsi msimamo wa ligi ulivyo. Kwa hiyo sasa hivi lazima kila mechi iwe na ushindani mkubwa.
Tukirudi hapa kwenye msimamo wa ligi kuu wa Zanzibar, Malindi inaonekana inakwenda kushuka, sio daraja lakini ipo nafasi za mikiani. Hili kwako unalizungumzaje ikiwa kama mchezaji?
Hili nadhani ni changamoto kwa sababu ligi bado haijamalizika. Kwa hiyo naamini viongozi watafanya kazi na walimu, mechi zilizobaki tutafanya vizuri kuhakikisha kwamba tunapanda juu katika msimamo.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.